Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Lengo la kuwaitieni hapa, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa kwenu nyinyi kujitokeza kuja hapa kwa ajili ya kunisapoti, na actually siwezi kuzungumza ukuaji wa Mr. Pimbi kama sio nyinyi media na mashabiki. Kwa hiyo asanteni sana. Lakini lengo la kuwaiteni hapa ni kutaka kuwajuza kile kinachoendelea. Mmeona kuna video zinasambaa za mimi kukamatwa, kupelekwa selo, nikafunguliwa kesi. Sasa mi nauliza pale polisi, naambia jamani, aliyenifungulia kesi ni nani? Namuhitaji hapa aje. Anayekula sigara bwege hamumjui? Mayo Nice ndo aliyenistaki. Kwa hiyo nimeambiwa ameondoka, anasubiri arudi, kesi iendelee. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka kuambia hicho. Mimi nashangaa mtu badala ya kutumia nguvu kubwa sana kuwekeza kwenye mziki wake, mtu anatumia nguvu kubwa sana kuanza kutafuta fitna na watu, kutafuta ugomvi na watu. Wekeza kwenye mziki, tunataka tuone mziki wako ukifanya makubwa. Juzi wakati napita hapo hapa sayansi hapa, nimeona bango kubwa, nikaona kuna mtu ameandikwa Loni Boy. Sasa nikasema huyu mwanamuziki gani ameandikwa katika bango kubwa la namna hii? Sayansi pale, kama unaenda Mwenge, bango kubwa, nikaona Loni Boy. Nikafuatilia bana, nikakuta yule bwana mdogo ana streaming 1.2 milioni 1,200,000 streaming. Hata huyo aliyotoa album juzi tu hajafikisha. Sasa ukiona mwanamuziki mdogo kama huyu ambaye ndo kwanza anachipukia anafikia hatua ya kufikisha streaming 1,200,000, ni jambo kubwa sana. Nikaja baadaye nikafuatilia nikakuta kuna kampuni kubwa inayomsimamia huyu mwanamuziki Loni Boy, inaitwa Dream Cash. Kwa kweli nilitokewa kuvutiwa sana. Nikasema kama wanamuziki wadogo kama hawa wanafanya mambo makubwa namna hii. Alifanya uzinduzi wake mkubwa sana wa EP yake mkubwa, na ngoma zake zikapokelewa kwa kasi na mapokeo makubwa sana. Sasa Tanzania tunahitaji wanamuziki aina kama ya Loni Boy. Tunahitaji management yenye nguvu ya kupushi msanii kama Dreamcash ili tusonge mbele, tuone wanamuziki wetu wakifika mbali. Kwa hiyo naombeni wa Tanzania, mimi nimeamua kumsemea Loni Boy hapa leo hii mbele yenu waandishi, ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo management yake ya Dreamcash inaifanya, lakini mbali na nguvu kubwa ya management ya Dreamcash inayoifanya, nimevutiwa na namna ya uimbaji wa Loni Boy. Anaimba vizuri, flow style yake, melody zake huwezi kukompea na wanamuziki wengine. Kwa hiyo niwaambie tu hawa wala sigara poli, badala ya kuwekeza kwenye nguvu kubwa sana ya maneno na trending zisizokuwa na kichwa wala miguu, tuwekeze sana sana kwenye promotion, lakini pia tutafute wasanii ambao wana vipaji aina kama akina Loni Boy. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi za dhati za dhati kubwa sana kwa management ya Dreamcash, lakini pia nitoe pongezi kubwa sana kwa Loni Boy, bwana mdogo unajitahidi sana. Sijawahi kukutana naye. Yaani hapa nazungumza na nyinyi, sijawahi kukutana na Dreamcash, sijawahi kukutana na Loni Boy, lakini wamenivutia. Uzinduzi mkubwa, babu kubwa, dogo kaimba live band. Nakwambia live band. Labda Rayvanny peke yake ndo anaweza kaimba hivyo na Mac Voice. Kwa live band Loni Boy aliyoifanya, amefanya live band kubwa sana, kubwa mno. Kwa tu support talent kama hizi. Lakini binafsi ukiniambia ni mwanamuziki gani mkubwa Tanzania, mtaanza kutaja wanamuziki wenu wa ajabu ajabu. Hakuna mwanamuziki mkubwa kama Rayvanny. Rekodi zinaongea. Niletee mwanamuziki ambaye ni mkubwa zaidi ya Rayvanny hapa Afrika Mashariki. Mwanamuziki ambaye anaongoza kwa streaming Afrika Mashariki, Boomplay, milioni 100, sio masiara, milioni 100 streaming. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Rayvanny alivyokuwa mkubwa, lakini ukiachana na ukubwa huo, angalia Rayvanny ameweza kuingia kwenye chati za Billboard.
Zile chati za Billboard pale unaweza ukamkuta Justin Bieber, unaweza ukamkuta Cardi B, unaweza ukamkuta Kanye West wa kina legend, ma legend wale. Unamkuta mtu kama Puff Daddy. Baada ya kina Puff Daddy ndio unamkuta Rayvanny. Angalia ni namna gani Watanzania tulivyobarikiwa. Mungu ametushushia Rayvanny, tumshike kwa mikono miwili, tumlee kwa mikono miwili. Rayvanny pamoja na Mac Voice. Jamani, they are doing the best. Kwanza ni wanamuziki ambao hawadipendi sana kwenye kelele, hawapigi sana kelele, wanategemea mziki wao uweze kuwafikisha mbali. Na ndivyo mwanamuziki unavyopaswa kuwa. Achana na huyo ambaye kila siku yuko bize na ajuza. Yaani mwanamuziki unafikia hatua kuacha kuimba, we kila siku uko bize tu na mwanamke. Mwanamke mwenyewe maskini ya Mungu unahangaika naye ni mzee. Miaka 45. Unahangaika na mwanamke wa namna ya kupeleke wapi? Kwa hiyo kwa kifupi nitaka niwaambieni kitu kama hicho. Hongereni sana Dream Cash, mnamsukuma sana kijana, lakini pia hongereni sana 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 Next Level Music, mnafanya kazi kubwa sana. Mimi siwezi kukaa kimya, nina vita kubwa sana, najua ninaandamwa nayo, lakini siwezi kukaa kimya. Nimeshushwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusemea haki na kusema ukweli, na nitakufa, nitasimama kidete nikisema kweli. Nitasimama na Rayvanny, nitasimama na Mac Voice, nitasimama na Next Level Music until I die. Kuna sehemu nimeacha?
Maswali.
Yeah.
Wewe tunajua una meneja wako, sijui ni meneja, sijui ni marafiki tu anafanya Kinasa Msukuma. Na kama tu kuhusu nguo ameweza kuvalisha. Sasa kwa nini umekuja unavaa makaniki hayo? Vitu gani?
Huu ni ulinzi. Kwanza poleni, mnaweza kukaa mnashtuka kwamba Mr. Pimbi mbona ametuvamia na makaniki haya. Huu ni ulinzi. Na huu sio ulinzi peke yake tu. Mimi nina ulinzi hapa unatoka Cuba. Yaani nikitema hata mate yanakaguliwa kwamba haya mate yana usalama kiasi gani. Nakaguliwa ulinzi kutoka Cuba. Sasa nyinyi hamjui yule mlasigala poli baba yake ni mshirikina, ni mchawi wa kupindukia. Ndugu yenu nikilala usiku wa manane naota ndoto za ajabu sana. Na kila nikishtuka nashtuka mtu anakohoa. Kila nikitoka kwenye ndoto nashtuka nakuta mtu anakohoa. Nikiamka asubuhi mke wangu pale anakuta vipisi vya bangi. Haya, jiulize ni nani? Kwa picha hii ninayokupa, wewe jiulize anayeniwangia usiku wa manane ni nani? Nawangiwa sana na ananiwinda kwa vita kubwa sana, na hiyo ni kwa sababu kituo cha polisi pale wameweka dhamana ya bilioni 1, wakijua kwamba Mr. Pimbi nitashindwa kutoa bilioni 1. Mimi nimezunguka na matajiri. Kuna tajiri anaitwa Matiabo, kuna tajiri anaitwa Kinasa Msukuma. Amefika tu pale Kinasa Msukuma akasema, Pimbi, shida nini? Nikamwambia wameweka dhamana ya bilioni 1, mimi mpaka nakufa hii bilioni 1 nitanya wapi? Kinasa akasema bilioni 1 hii hapa. Akamwambia yule polisi, hebu tunaomba account bank ya kituo cha polisi. Kapewa pale, kafanya mafekeche pale pale bilioni 1 ndio. Kijana nimeachiwa, niko huru na nafanya press leo hii. Kwa hiyo usione nimevaa mavazi haya ukadhani mimi nimependa. Sijapenda. Ila huu ni ulinzi, na mimi nilijitahidi kudharau wazee, waliniambia kwamba Mr. Pimbi unakoelekea una vita kubwa sana. Na huyo baba yake na huyo mlasigala poli, mlasigala bwege huyo anakuinda na ni mchawi. Naambia nyewe mnamjua babake ustazi ustazi sana. Ananiwinda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo nitaka mjue ndugu yenu nina vita kubwa sana, lakini niwaambie tu nimejipanga vizuri, hakuna atakayeweza kuimudu vita yangu na nipo imara. Tusubirie mahakama itaamua nini, kwa sababu kesi inaenda mahakamani na tunamsubiri huyo aliyefungua kesi ambaye yeye alishindwa kufika polisi akidai anatuma washiriki wake. Mimi nikasema kituoni sihitaji kuzungumza kesi yangu na mshiriki, nahitaji kumuona aliyefungua mashtaka dhidi yangu face to face. Wakasingizia safari. Kwa hiyo tunasubiri mahakamani, nimeambiwa atakuwa amerudi, ameondoka, yuko na ajuza wake huko. Nasubiri warudi ili kesi iungurume vizuri, na mimi baada ya kupata matokeo sasa ya kesi nitawaalika, nitazungumza na nyinyi, tutaeleza kinaga ubaga. Kwa hiyo asanteni sana, Niwaambieni tu kitu kimoja, naombeni mumsapoti Lone Boy, mwanamuziki ambaye anachipukia kwa kasi, uwezo mkubwa sana wa kuimba live band, lakini pia ni mwanamuziki ambaye mimi ukiniambia kwa hao upcoming waliokuja na kuanza, ndio mwanamuziki ambaye ameweza kufikisha streaming 1,200,000. Just imagine 1,200,000 streaming. Mambo haya tumeyazoea kuwaona kwa wasanii wakubwa, lakini mwanamuziki mchanga tu. Tena management yake mimi niipe pongezi kubwa sana. Dreamcash wako vizuri, wamejipanga, wanajiset na wamemsimamia kijana vizuri sana. Hongereni sana, asanteni sana, endeleeni kusupport. Kama kuna swali.
Swali lipo Mr. Pimbi. Wewe umekuwa mpaka unaingia kwenye matatizo hivyo na kusemea muziki wetu, muziki wa Tanzania. Mara nyingi sana unasemea muziki. Lakini wanamuziki wengi wanakuwa wanalalamika kunyonywa. Hapo unatutajia management. Unahitaji hiyo Dreamcash, tunajua kuna NLM, Next Level Music, kuna Konde Gang, kuna WCB, watu wanalalamika kunyonywa. Wewe hapo labda kama ungekuwa unawashauri wasanii, msanii mdogo anataka kutoka leo, atamani ajiunge, labda management gani inaweza kumsaidia kweli? Unajua kwamba hapa kweli hii management inafanya, kwa sababu yule Majani alishasema yeye anachukua asilimia 30, msanii anachukua asilimia 70, lakini WCB tuliambiwa ni asilimia 60 wanachukua WCB, msanii anachukua 40. Konde Gang hatujui, Next Level hatujui, na Dreamcash.
Umekuja mahali pazuri sana kwenye management. Hao wengine mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu rekodi lebo zao zinaendeshwa kibangi bangi. Sasa wewe unaweza ukawa unaanza kuzungumzia rekodi zinazoendeshwa kibangi bangi. Sina muda huo. Lakini nikikwambia wewe Mac Voice kwa muda mfupi anaweza kuingiza streaming karibu milioni 30 ndani ya muda mfupi. Unaweza ukaona ni kiasi gani management ilivyojipanga kwa ajili ya kumpushi msanii. Ukiachilia mbali hilo, niwaambie tu wasanii wanaochipukia, sio kila management ni ya kuingia nao mkataba. Chunguza kwanza, jiridhishe kwanza kabla hujaingia mkataba na management. Sio unakurupuka tu unaingia mkataba. Lakini nataka niwaambie Lone Boy yuko sehemu sahihi. Dreamcash mimi nimewafuatilia kwa muda mrefu mpaka nakuja kuwazungumzia hapa. Nimejiridhisha kwamba mwanamuziki Lone Boy yuko sehemu sahihi. Kwanza mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, msanii mchanga kama Lone Boy mchanga anaishi kwenye nyumba ya milioni 30, nyumba ya milioni 30. Miezi 6 Dreamcash wanamlipia milioni 30. Ndani ya miezi 6 Dreamcash wanalipa nyumba milioni 30. Sasa mtu anamlipia msanii wake nyumba ya milioni 30. Hebu jiulize wewe mwenyewe, huyo msanii atakuwa analipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo management zipo nyingi sana za ovyo, lakini Next Level Music wamejipanga, wako vizuri. Mac Voice analipwa vizuri, anapewa stahiki zake vizuri. Tunavyozungumza mimi na wewe, Mac Voice ameshaenda Japani, ameenda Korea, ameenda na China, na kote ameenda kufanya show za kwake mwenyewe, sio kwamba kaenda na Rayvanny, show za kwake mwenyewe kama Mac Voice, na ni VIP show, show ambazo wanaoenda kuingia katika zile show ni matajiri wakubwa, viongozi wa serikali na watu maarufu. Sasa unaweza ukaangalia ni namna gani kwa muda mfupi Mac Voice alivyokuzwa na tayari alivyokuwa mkubwa. Wewe wanamuziki wangapi unawajua? Wako hapa muda mrefu, wana miaka 20 kwenye industry, lakini hata Kenya tu hapo hawapigi show. Kwa asanteni sana kwa maswali yenu. Mimi niishie hapa.